Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na msemaji wa Instagram kwa upande wa kike, Gigy Money, Gigi Mapesa.
Nayo si mwingine Gigy Money. Mdada mmoja ambaye ana crown yake in town, mdada mmoja ambaye anatokea Mbeya, kule ndo si ndo huwa anatambia sana kwamba ni Mnyakyusa wa kwanza kuwa kumiliki crown, hakuna mtu mwingine, si ndio?
Ana gari aina ya Crown eh?
Unajua kipindi kile ameenda kupiga show Mbeya, walimvuta akamwangusha, akamwambia Wanyakyusa wajue umeenda kuwatishia crown yako, kwa lazima wapita na wewe. Kwa hiyo bana, mdada mmoja ambaye ni amsha amsha wa Insta.
Ya bwana, mdada huyu bwana ana ka story ambako sasa hivi bwana kanahuzunisha sana, na ameamua kuandika bonge la caption ambalo da kwa kweli tumeona tupite nalo, tuje tukusanue mwana Together Online uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinamsibu mwanadada huyu Gigy Money OG. Tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na gumzo varangati mitandaoni, na ili varangati aliyetusanulia kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa ni Juma Lokole, ambapo yeye aliweza kutusanua kwamba yule Mnigeria wa Gigy Money baada ya kuachana Gigy Money kaenda kupata danga mwingine in town.
Yeah. In town.
Mwanadada fulani hivi mrembo, mwanadada fulani hivi mweupe mzuri nini. So mimi binafsi yule mdada nilimuona mzuri, lakini kuna watu ambao walisema mdada huyo ni mbaya, hana sura, hana shepu, hana nini, ni mdada ambaye yani hajulikani, unajua zile. Lakini ni mdada ambaye anaonekana kamshika Mnigeria.
Yeah, sure. Lakini watu walikuwa na watu wajua walimuongea sana huyo mdada huyo ambaye alikuwa anaonekana Mnaija huncho huncho.
Nani huyo?
Yule mdada bana alikuja mpaka ikaonekana video amelala, wakaanza kumwandama. Mwanamke gani unashinda na dela moja toka wiki nzima unalala?
Wiki nzima.
Si unajua Tanzania wana mambo, yani usifanye kitu yani bora, yani hata kama ukiwa star. Nimsikie zaidi siku moja akisema hivi, walimuuliza kwamba mbona Idris unarudia nguo hii, nguo tushaikuona kwenye event fulani, akasema ish, kwa mimi nguo zangu mnipangie kuzivaa kwamba nisirudie nguo. Je, kama nguo sasa nguo ni zangu sinafua, kwa mategemea mimi nikivaa nguo nitupe. Mimi na uwezo gani wa kuvua? Yani nikivaa nguo hapa ndo naitupa, yani ndo navua, nikishavua natupa kabisa. Hapana, mimi ni binadamu kama wewe, wewe urudiagi nguo. Kwa hiyo mdada bana walimwandama kwa sababu alionekana ameshinda moja tu, ametoka asubuhi, usiku ameamka kalala nalo tena.
Ana dera moja kuanzia asubuhi.
Sema wewe mdada gani wewe unakaa na nguo moja Tanzania?
Na Gigy Money bwana aliingia live akamtukana sana bwana.
Sana sana aliongea.
Akasema ulitegemea ukilala na huyo Mnigeria utakuwa Gigi? Huwezi.
Huwezi kawa mimi. Am I? Unajua vile vizungu vyake.
Amwe VIP, sijui nini nini.
Vizungu VIP si nini? Yaani anaongea yule hatari sana.
Unajua zile. Kwa kweli ni gumzo mitandaoni. Tunacheka, lakini kwa Gigy Money inamuumiza kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Gigy Money hawezi kumove on. Hawezi kumove. Ndio maana hadi sasa hivi ameandika caption ambayo watu wengi wamempinga kwa sababu anafahamu kabisa kwamba pale awali Gigy Money aliachana na huyu Mnigeria.
Na Nigeria mwenyewe tena.
Baadaye akaanza kulia. Akasema mimi siwezi kumove on.
Na hapo anakuambia
Anaingia Instagram analia, anasema mimi jamani nampenda.
bado nampenda, hizo ni hisia zangu, lazima niongee. Kwani nini? Kila mtu ana hisia zake, kila mtu anakuwa na kwa hiyo bana sivyo, lakini sivyo anajionyesha ujeuri fulani kwamba anavimba kwamba mimi siwezi.
Anasema nimekaa naye miaka mitatu, nimemtumia sana.
Miaka mitatu. Kama kufanyaje nishafanya sana, hana jipya.
Hana jipya yule. Unajua zile. So Gigy Money ameweza kupost hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba kama mnahisi namjua Mnigeria mmoja, poleni. Eti Gigi kavaa hizi nguo amrudie Mnigeria. Mimi huwaga sirudii matapishi kabisa. Yaani siwezi kula matapishi zaidi ya mara mbili. Chunguzeni. Yaani nisirudi kwa Aike wa Big Brother, nirudi kwa mbwa. Kweli si mtaniona mwehu mimi, wazee wa kusave screenshot, chukueni hii first ready. Mrs. Aike Onyema Okechukwu, Drama Queen on the beat.
Kwa maana yake amepata mtu mwingine. Ha? Huyu
Anaitwa Mrs. Aike. Sasa huyu Aike ni wa Big Brother.
kwamba yani maana yake hapa sijaelewa kwamba anasema kwamba nisirudi,
Anasema hivi kwamba waga sirudi matapishi mara mbili, maana yake si kwamba yule alimuacha akamtapika baadaye akamrudia, maana yake alikula matapishi mara moja, mara ya pili hawezi tena.
alimwacha. Okay. Mara okay. Hawezi, okay.
So akasema kwamba nisirudi kwa Aike wa Big Brother,
Na maana yake nayo Aike ishakuwa naye au?
labda
Au ndo mpya sasa in town tunatambulishwa kwamba nisirudi kwa Aike wa Big Brother, nirudi kwa
hamna. Inavyoonekana huyu Aike labda ishawahi kuwa naye.
Nishakuwa naye, maana yake anatamani sasa arudi kwake sasa.
Huenda.
Kwenda ndugu yangu.
Okay, kwamba nisirudi kwa Aike wa Big Brother, kwa huyu mbwa.
Sijui. Nirudi kwa mbwa. Simtaniona chizi.
Wale wa kusave screenshot basi.
Wazee wa kusave screenshot basi chukueni hii. First ready Mrs. Aike Onyema Okechukwu.
La, ujamaa, si Gigi. Gigi mbona juzi ana post anasema kuna Mkenya yule nakupenda sana, sime wangu, nikatie tiketi nije, si na nini.
Ukisikia Gigi ni kiki ndio hii.
Gigi ni moto. Gigi ni kiki kweli. Gigi anaweza akakuacha barabarani, akakuacha lami na ukapigwa na santela ukatembea ukafa kabisa, kwa sababu Gigi ni moto.
Gigi ni moto.
Kabisa.
Bwana, baada ya kuandika hivyo naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Gigy Money anasema kasha move on. Anasema waga arudie matapishi mara mbili. Hawezi kumrudia Mnigeria mmoja. Hawezi kumrudia yule Mnigeria yule hunchi huncho kwa sababu hajuani na Mnigeria mmoja.
Anajua wengi.
Anajuana na Wanigeria wengi sana.
Da.
So sasa hivi anaenda kwa Ike. Huyu hapa anasema kwamba usiseme uwezi kula matapishi. Unavyorudi kwa Mo Buku ni asali ile. Sio matapishi, au sio?
Kwa ambaye naye yule mtoto Maila.
Yule Mo.
Okay.
Huwa anadai kwamba unaporudi kwa Mo Buku ni asali ile, sio matapishi, au sio?
Sio matapishi. Alafu kwa Gigi inaonekana yeye sasa hivi hataki kudate na wanaume kibongo bongo. Ni tofauti na Mo ambaye alizaa naye, kwa sababu tunaweza kumuona mara yule Mkenya sasa hivi anaanza kumtajataja huyu Mnigeria huncho huncho, tena ndio hapa anatusanua tena mwingine Aike sija Aike Onyema, kwa maana yake watu wake ni wale wa nje. Yaani wa Afrika lakini wa nje.
Wow.
Hataki kuwa na bongo bongo kwa sababu Watandale wanaweza wakampasua vichwa.
Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba baby, usite mtu mbwa, ye pia anakuita matapiko. Heri unyamaze tu, usibishane naye, but you looking so good. Kwamba usimuite mtu mbwa.
Wale marafiki ambao wazale anawataka. Yaani anakwambia kitu lakini anakushauri. Sio anaanza sio kuchamba tu juu ya kuchamba kwa Zari anakwambia bora mtu mwambie hivi, mshauri.
Kweli.
Of course.
Kuna huyu anasema kwamba umependeza sana Gigi. Kuna huyu anasema kwamba unatukomesha hapa mjini kwa drama bwana. Mwingine hapa anasema huyu hapa baada ya kuandika kwamba usiseme matapishi kwani kwa Mobuku penyewe ile ni asari. Naona hapa hivi watu ni wengi ambao walikuja kudondosha hapa, anasema kwamba Nigeria sasa hivi yupo na Rachi wanakula raha tu. Kwamba yupo ni yule mwanamke mwingine wanakula raha tu.
Yupo na wanakula burudani.
Kula burudani.
Okay.
Unaona, na kweli wanakula burudani.
Basi sana sana.
Unaona wanakatikiana nini?
Kwa lakini mwisho wa siku hela ikija ikaisha ni kwanza kutafutana. Kila mtu ataanza kula winga na kula kona, mwingine anapita hivi, mwingine anakula hivi. Wewe unaenda, unakuja mnakutana jioni, kila mtu ameshakula, anajua amekula wapi.
Kweli kabisa. Kuna mesa kwamba mjinga kweli, sijui uliona aibu. Kuna mesa kwamba ulimpeleka wewe. Hapa naona ameanza kubishana bishana.
Okay.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Gigi, mimi leo nataka nikuchambe. Huyu hapa akaja kwambia kwamba nakufuata DM wewe, reply baba, hebu acha maringo wewe. Unaona, naona hapa wanajibizana na nini na vitu kama vile. Lakini hizi ni baadhi ya comment za watu ambazo wameamua kuzidondosha kwenye account ya Instagram ya Gigy Money, Gigy Money OG.
Gigy Money
Baada ya kusema kwamba yeye bwana hana Mnigeria mmoja, ana wa Nigeria wengi tu, hawezi kurudi kwa yule hunchi huncho kwa sababu tayari kashakuwa matapishi.
ya kusema kwamba yeye hana Mnigeria mmoja, ana wengine. Hunchu huncho kabisa. Kwa hiyo anamuona si hana kitu chochote, hana thamani tena.
Hana kitu. Inavyoonekana bwana, ilivyokuwa inasemekana kwamba Gigy Money alikuwa anamlisha bwana yule mama.
Okay. Unajua Gigi ndio alikuwa kila kitu pale, unajua walikuwa wanaonekana yeye ndio anapiga kama ni show nini. Kwa sababu jamaa anaonekana ni msanii lakini nyimbo zake ndio, unajua msanii hana jina. Kwa Gigi kidogo ndio alikuwa anaombea, baada kama akisema ikitokea show akamwambia basi twende naye kwenye show. Gigi ndio anakuwa ameitwa, yule anakuwa amebebwa.
Duh.
Kwa Gigi hata kama ameamua kumove on, maana yake ameachia mzigo.
Kweli.
Anaweza kusema hivi bwana, wewe mnaenda ndio kufanya harakati zako na mimi niache.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.